Cha habari cha BBC chapotosha kuhusiana na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan. Jopo la TanAfrica lajipanga kuwajibu na kuwaandikia barua. Tumewaomba iwe ni marufuku kupindisha taarifa za Mheshimiwa Rais. Ni siku chache zilizopita ambapo Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipoalikwa na kukutana na wasakata kabumbu wa kina mama, na hapo mama yetu huyu alisimama na kutoa neno la faraja, motisha, lakini pia kuweka mipango ya kuweza kuwasaidia wasakata kabumbu hao katika idara ama fani ya upande wa wakina mama. Lakini chanzo cha hayo yote ni mafanikio ya wasakata kabumbu hao wakina mama kulitoa taifa la Tanzania kimasomaso katika uwanda wa kimataifa.
Ndugu zangu, kuna ombi hapa nilinong'ona na Mheshimiwa Rais wa TFF. Ameniambia kwamba wanataka kuanzisha CECAFA Women Championship kila mwaka, lakini mashindano haya yanataka udhamini. Akanitolea mfano kuniconvince. Akasema mwenzio Kagame anadhamini mashindano fulani huko. Sasa itakuwa vyema na wewe ukadhamini haya. Nikamuuliza, hebu niambie kiasi gani niangalie misuli yangu. Akanitajia hicho kiasi ambacho sitaki kukisema hapa. Lakini nimepima misuli yangu nikaona mwenyewe sitaweza, lakini najua nitakakozipata. Kwa hiyo niwatangazie kwamba nitadhamini haya mashindano.
Tanzanian President Samia Suluhu Hassan has come under heavy criticism over her remarks about female footballers having flat chests and not being attractive enough for marriage.
Nikimnukuu mtangazaji huyu wa BBC anasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuja ama kupata kashfa nzito ya udhalilishaji wa kina mama mara baada ya kauli yake ya kusema wakina mama hawa kwanza wana vifua bapa, lakini siku za usoni watapoteza kabisa mvuto wa kupata waume. Mwisho wa kunukuu. Kwa mara nyingine tena BBC inapoteza uimara wake na kuendelea kubaki ni kama chombo kinachoweza kukaa na kufitinisha watu na kuongea adaa dhidi ya taifa la Tanzania katika eneo ama uwanda wa kimataifa. Huenda ukaniuliza ni kwa nini nayanena maneno haya. Nitakupa sababu. BBC ndio ambao wamesema ya kwamba mama yeye amewadhalilisha wakina mama. Na hii ni tafasiri yao kwa maneno ya mama, sio tafasiri ya mama kutoka kwenye maneno ya mama mwenyewe. Eneo la pili, BBC walipashwa kumuuliza mama tafasiri na maana halisi ya kile alichokizungumza, lakini matokeo yake BBC hawajafanya hivyo. Wao waliamua kuhukumu kile walichokisikia na kuiadaa dunia kutokana na yale maneno yaliyozungumzwa na mama, jambo ambalo linawapotezea uimara BBC na nafasi ya kuweza kusikilizwa na Watanzania. TanAfrica tunapenda kuchukua nafasi hii adhimu kuitahadharisha na kuionya BBC kuendelea kufanya matukio ama kuripoti taarifa ambazo hawana uhakika nazo wala kuwa na uthibitisho wa maneno wanayoyatafasiri kutoka kwa walioyazungumza. TanAfrica inayo wito kwa vyombo vya habari vya Tanzania, vijana wa Kitanzania kujaribu kujitokeza na kupambana na matukio ya udhalilishaji wa rais na taifa letu kwa ujumla nje ya mipaka ya Tanzania, na kuacha mara moja marumbano ya sisi kwa sisi ya ndani kwa ndani yanayotufanya tuache maadui zetu nje wakichekelea na huku wakiendelea kutushambulia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda.